Baada ya shamrashamra za Kristmasi na mwaka mpya, Naibu Rais William Ruto amerejelea kampeni zake za kusaka kura katika kaunti za Magharibi na Bonde la Ufa. Leo akianza ziara ya siku 8 katika kaunti ya Trans-Nzoia. Kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, Ruto amepuuza kile anachodai ni propaganda kutoka kwa washindani wake kwamba hata akishinda uchaguzi hatapewa uongozi.
Naibu Rais ameendeleza kampeni yake ya kuwinda kura katika kaunti ya Trans-Nzoia, akiwataka wakazi kumpigia kura ili kukamilisha miradi walioanza na Rais Uhuru Kenyatta baada ya kuchaguliwa mwaka 2013.
Lakini mnajua hiyo mpango yetu ya Big Four haikufaulu kwa sababu yule jamaa wa kitendawili alikuja na mambo ya kisirani.
Naibu Rais akionekana kupuuzilia mbali kile anachodai ni propaganda, hata iwapo atashinda hatapata nafasi ya kuliongoza taifa hili.
Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Trans-Nzoia, nyinyi ndio mtaamua ama wale wako Nairobi wataamua? Nani ataamua? Mimi nawauliza, kuna mtu mmetuma kwa hoteli Nairobi ya Safari Park ati aende awaamulie nani atakuwa rais wa Kenya?
Viongozi wanaoegemea mrengo wa UDA wakipigia debe sera ya kufufua uchumi kutoka chini kwenda juu maarufu bottom up ili kumfaidi mwananchi wa kawaida.
Tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo waweze kupata mahali ya kukopa pesa, tuinue biashara ya kila mtu.
Ndio maana unaona serikali wanaweka pesa kwa viwanda, lakini huyu naibu wa rais akisema tuweke pesa kwa bodaboda na mama mboga na mahasla, wanaanza kumfanyia fujo.
Tunataka tusimame imara na William Ruto na rais wa tano wa Kenya wa nchi hii, hakuna mwingine, ni William Ruto huyu huyu huyu.
Mwaka huu hakuna mtu mwingine ule tutampa kiti mbali huyu hasala Dr. William Samoei Ruto.
Hapa kwani mumeamua? Mumeamua kura ni ya William Ruto ama ni ya kitendawili?
Baadhi walionekana kukerwa na marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa inayojadiliwa bungeni.
Ameenda kusema ataenda kupitisha sheria kwa bunge ati yeye ndio aaminike kupitia kuandikiana.
Naibu Rais alizuru maeneo ya Kachibora, Kesogon, Kwanza, Kimondo, Kitalale, Machewa, Sirende na Sikhendu katika kaunti ya Trans-Nzoia katika harakati za kusaka uungwaji mkono kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Ratiba ya Ruto inaonyesha kuwa atapeleka kampeni zake katika kaunti ya Kakamega Jumanne juma hili. Ndio mojawapo ya harakati ya kusaka kura 336,000, huku wana UDA wakisema lengo lao ni kuimarisha uchumi ya watu wa chini. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.